Bwana Devan anamwambia bibie, kwa nini umekuja na Yavuzi hapa hospitalini? Bibie anamwambia hivi, kulikuwa hamna mtu yote ambaye anaweza kuja naye, ila anafanya hivyo kwa ajili ya mama yangu. Naye Devan akamwambia hivyo, anafanya hivyo kwa ajili ya babangu. Yani kila mtu kanajivutia upande wake. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Aras akanataka kuingia makubaliano na Yavuzi. Yavuzi kama kawaida yake hataki kupoteza kwenye kokote pale. Akamwambia basi, nakuahidi nikipata uongozi kila kitu kitakuwa fresh upande wako, utapata familia yako na kila kitu kitaenda kawaida, ni hamna lolote itakokwenda. Lakini bwana mkubwa Yavuzi akamwambia hivi, unaamini kabisa Vahabu atakuruhusu ushinde kwa wepesi wepesi? Akamwambia hivi, sikiliza, kuanzia kesho Vahabu hatakuwepo hai. Kisha wawili hao wakafanya makubaliano. Baada hapo bwana mkubwa Arasa akapanda kwenye gari yake na kuondoka. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Devan anapewa ujumbe ya kwamba Hazar Demirci yuko hai, yani yuko fresh kabisa na amepanga kukupindua. Bwana mkubwa Devan akaonyesha kabisa na ushahidi wa message. Sasa bibi akamuuliza hivi, Devan, utatoboa kweli? Akamwambia sikiliza, wewe sio na wasiwasi, mimi nitaongea lugha ya adui anayoitaka na kuhakikishia nitadili na kila mtu, yani nitadili na mmoja mmoja. Akamuuliza vipi, kwa nini wewe huyo Hazari hajakuamini? Akamwambia Hazari mimi hanifahamu. Lakini bibi aliambiwa usio na wasiwasi, nitaongea lugha moja na huyo adui. Bwana mkubwa akamwambia sikiliza, nakuomba uandae kikao ambacho kitakuwepo na huyo Hazari ili tuweze kumwangusha. Bwana mkubwa ule mzee akawaaga, kisha mzee akaondoka, hawa wawili wakabaki wakifanya mazungumzo. Hasa kwa upande wa pili, bibi Zeliha bana amekuja hospitalini kujua anasumbuliwa na nini. Hasa bibi akaambia bana, sikiliza, wewe tatizo lako na ujauzito. Bibi kusikia vile akachanganyikiwa, akakumbukia siku ile ya harusi ambako alifanya bana mambo yake na bwana mkubwa Yusuf. Bwana bibi akaanza kupagawa, hajui atamwambiaje kakake, hajui ataelezea nini ndugu zake. Ila bibi akaambia tuliza hasira, tuliza wasiwasi. Bwana mkubwa Jebo huko naye ana wasiwasi, anambia sio stress, tunahisi kuna ugonjwa mwingine dada yangu atakuwa anamsumbua. Zeliha anatoka nje, anambia jamani, nimechoka sana, tafadhali naombeni mkanipumzishe. Huyu dokta akafuata na Jebo, anambia dokta anasumbuliwa nini? Lakini dokta alimficha, akamwambia labda ni uchovu tu, tafadhali naombeni mruhusu aende nyumbani akapumzike. Kweli bwana bibi akaruhusiwa kwenda nyumbani kupumzika. Kwa upande wa pili, mama Zunkaya alikuwa akiwabembeleza sana hawa watoto waende ndani wakale, kwani ameandalia chakula kitamu sana, mabonge ya nyama pamoja na viazi, lakini wale watoto waligoma. Mama yao alikuwa anatazama kwa upande wa dirishani, akamwambia jamani, hapo nje kuna baridi na mtapata baridi sana, tafadhali naombeni muingie ndani. Wale watoto kusikia vile walifurahia kinoma noma, ila bwana mkubwa Summit akaanza sasa kufanya matukio ambayo itamfanya mama yake atakumbuka. Akaanza kumwambia mama, nimekaa kwenye sakafu, umeona kuna baridi. Ila yule mama akamwambia tafadhali Summit, twende ndani. Hasa yule Summit akafurahi kwamba mama yake ameshamkumbuka, yani vibe kama lote. Akaambia tafadhali ukienda ndani usimfanye akakasirika. Dogo Summit akaingia ndani, kuingia ndani akamwonyesha picha ambayo walipiga pamoja kipindi kile wako msituni kule. Ule mama akaitupa ile picha akamwambia naogopa, naogopa. Ile picha dogo janja akaichukua na kuiweka, kwa sababu mama yake alikuwa ameshakasirika na akaamua sasa kuondoka waache sebule wenyewe. Sasa kufika pale, huyu cha kike kibali mkamwambia jamani, imekuwaje mama amesahau ghafla? Ila mama Uzunkai akamwambia tafadhali mwanangu, nakuomba uwe mpole, ili ni jambo la muda mfupi tu. Huku bwana mdogo Summit akawa ameendelea kukumbatia ile picha.